Nimepewa mambo Matano hakupatapo kupewa nabii yoyote kabla yangu, wala mtume yoyote kabla yangu, wala kiumbe yoyote kabla yangu. Na huu ni upendeleo wa hali ya juu, na hivi ndivyo Allah alivyotofautisha daraja na utukufu wa manabii na mitume. Kichwa chake cha habari kinatuambia yajue mambo Matano aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake. Yajue mambo Matano aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mambo aliyopewa ni makubwa, mambo aliyopewa ni mazito, mambo aliyopewa ni mengi mno, ambayo hakupatapo kupewa mtu mwingine katika manabii wenzake wala mitume wenzake na watu wote kwa ujumla. Lakini leo mimi nitakusomeeni mambo Matano tu katika mambo kemkem, mambo kede kede alizopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo hakupatapo kupewa mtu mwingine kabla yake. Na kabla ya kuwasomea na kuwatajia haya mambo Matano, niwagusie mengine machache tu nje ya Matano, ili akili yako ikubali kusafiri ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapewa mambo mengi sana na si Matano tu. Mfano, katika hadithi iliyo sahihi, yeye anatuambia, mimi Muhammad nimepewa mkusanyiko wa maneno. Nini maana yake? Nimepewa balagha za hali ya juu, ufasaha wa hali ya juu. Neno moja lina maana nyingi kweli kweli. Lakini kama hili halitoshi, yeye akatuambia tena kama ilivyothibiti katika hadithi nyingine, ana sayyidu waladi adama yawma alqiyamati wala fakhra, mimi Muhammad ndiye nitakayekuwa bwana wa watoto wote wa Adam, na hayo siyasemi kwa kujifakhirisha. Akasema tena, wa ana awwalu man yanshaqu anhu alqabru, mimi ndiye kiumbe wa kwanza kutoka kaburini. Paragumu litakapopigwa, watu wote watakaporejeshewa roho zao, sasa wanafufuliwa, kiumbe wa kwanza kutoka katika kaburi lake ni Mtume Muhammad. Wengine wanasubiri kwanza. Kama hili halitoshi, pia akatuambia, mimi ndiye wa kwanza kufungua mlango wa pepo. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik alayh. Kwa hiyo haya ni machache. Sasa njoo nikupe katika mengi aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikupe sasa mambo Matano aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa na angalizo, yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuambia, nimepewa mambo Matano hakupatapo kupewa nabii yoyote kabla yangu, wala mtume yoyote kabla yangu, wala kiumbe yoyote kabla yangu. Na huu ni upendeleo wa hali ya juu, na hivi ndivyo Allah alivyotofautisha daraja na utukufu wa manabii na mitume. Nenda katika Suratul Baqara, sura ya pili, aya nambari 253. Msikilize Allah anasemaje. Allah anasema, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, hao mitume tumetofautisha daraja zao wao kwa wao. Minhum man kallama Allahu, Miongoni mwao manabii na mitume wapo ambao Allah mwenyewe kasemeshana nao, kawasemesha, kawaongelesha. Warafaa ba'dahum darajat, na amewanyanyua baadhi yao daraja. Walidhalik mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni katika walionyanyuliwa daraja. Mshairi anasema faqa nabiyina fi khuluqin wa fi khalqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Amewapiga bao manabii wote, amewazidi manabii wote, amewavuka manabii wote kwa tabia njema na kwa umbo zuri, na wala hawajapatapo kumsogelea katika elimu na katika utukufu. Idadi ya manabii kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idadi ya manabii ndugu zangu ni 124,000. Katika hawa manabii 124,000, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio nabii bora kuliko manabii wote. Idadi ya mitume, yeye katueleza ya kuwa mitume pia wapo 313. Katika mitume 313 mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiye mbora wao. Katika manabii waliotajwa ndani ya Qur'an, manabii na mitume waliotajwa ndani ya Qur'an ni 25. Katika hao 25 mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiye mbora wao. Kama hili halitoshi, katika hao manabii 124,000, mitume 313, kuna top 5. Kuna mitume na manabii bora watano. Top 5. Katika top 5 mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nambari moja, kwa lugha za mjini ndiye baba lao. Wa kwanza kwa utukufu katika hao top 5 mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa pili kwa utukufu Nabii Ibrahim alayhi salam anashika nambari 2. Watatu kwa utukufu Nabii Musa alayhi salam anashika nambari 3, na wanne kwa utukufu ni Nabii Nuh alayhi salam, na watano kwa utukufu katika hao top 5 Nabii Isa alayhi salam. Njoo sasa usikilize, njoo sasa uone, usikilize na upokee mambo matano aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo hakupatapo kupewa mtume yoyote kabla yake. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 438, na katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 521, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, mimi Muhammad nimepewa mambo matano hakupatapo kupewa yeyote kabla yangu. Katika riwaya nyingine anasema u'titu khamsan, nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, hakupatapo kupewa yeyote katika manabii kabla yangu. Haya mambo matano ndugu zangu nikiwatajia kwa pamoja, jambo la kwanza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimepewa ushindi, nimepewa nusra, nimepewa ushindi dhidi ya maadui zangu kabla ya kukutana nao mwezi mmoja. Jambo la kwanza.
Jambo la pili akasema, wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi yote imejaliwa, imefanywa kwangu mimi Muhammad kuwa ni msikiti, pahala pa kusujudia, pahala pa kuswalia, lakini mchanga wake pia umefanywa kuwa safi kwangu Muhammad na ummati wangu. Hilo hakupatapo kupewa yoyote kabla yangu. Jambo la tatu akasema, wa uhillat liyal ghanaimu, na nimehalalishiwa ngawira, mali zinazotokana na wale makafiri pindi tunapopigana nao katika vita. Akipigana na makafiri akawashinda, vile vitu vyote watakavyoviacha Mtume Muhammad amehalalishiwa kuvichukua, vinaitwa ngawira. Lakini jambo la nne akasema, wa u'titu shafaa, na mimi Muhammad nimepewa maombezi makuu. Mimi ndiye nitakayekuwa mtetezi mkuu wa watu siku ya Kiyama. Jambo la tano akasema, wakana nabiyu yub'athu ila qaumihi khassa, manabii wenzangu wametumwa kwa watu wao maalumu. Wabu'ithtu ila nnasi amma, na mimi Muhammad pekee niliyetumwa kwa watu wote. Haya ndio mambo matano pekee aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakupatapo kupewa nabii yoyote kabla yake wala kiumbe yoyote kabla yake. Jambo la kwanza anasema, nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa, nimepewa ushindi dhidi ya maadui zangu kwa mwendo wa mwezi mzima. Nini maana yake? Maana yake pindi wanapokubaliana sasa kupigana na maadui, vita vimebakia mwezi mmoja, adui tumbo la kuhara linampata. Adui anaanza kupata hofu dhidi ya Mtume Muhammad na masahaba zake kwa ujumla. Anasema kabla ya muda wa kukutana na maadui zangu kivita, kimapigano, kabla ya kuwafikia kwa mwezi mmoja, nimepewa ushindi dhidi yao, nimenusuriwa tayari dhidi yao kabla ya mwezi mmoja kukutana nao, kwa kujazwa hofu katika nyoyo zao. Maadui wanahesabu miezi, yamebakia miezi mitatu, miezi miwili, mwezi mmoja ukisalia, wana appointment ya kupigana na Mtume Muhammad katika vita vya jihad. Mtume anasema tayari nimekwisha shinda kabla ya kupigana nao. Allah anachofanya, anajaza hofu katika nyoyo zao, wanatetemeka, wanapata tumbo la kuhara kwa sababu wanakutana na Mtume Muhammad kabla ya mwezi mmoja. Allah hayo kayathibitisha katika sura ya 3 Ali Imran aya nambari 151, anasema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billah, tutajaza hofu katika nyoyo za wale waliokufuru kutokana na yale waliomshirikisha Allah. Ukienda katika Suratul Anfal aya nambari 12, Allah anawasemesha malaika, anawaambia idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum, kumbuka ewe Muhammad, Mola wako aliposhusha wahi kwa malaika, alipopeleka wahi kwa malaika, alipopeleka ufunuo kwa malaika, aliwaambia nini? Enyi malaika wangu, hakika yangu mimi Mola wenu muumba wenu niko pamoja nanyi. Mkafanye kazi gani?
Saul fathabbitu alladhina amanu, fathabbitu alladhina amanu, mkafanye kazi gani? Nendeni mkawatie nguvu wale walioamini Muhammad na masahaba zake katika vita. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, na mimi Allah nitawasupport malaika kwa kujaza hofu katika mioyo ya wale waliokufuru. Fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan, hivyo basi nendeni mkawapige waliokufuru katika shingo zao na katika ncha za vidole vyao. Kwa jambo la kwanza ambalo kapewa mtume wetu Muhammad, ambapo hajapatapo kupewa yoyote kabla yake, ushindi dhidi ya adui kabla ya kukutana naye mwezi mmoja, mwezi mzima bado kukutana naye, tayari mtume amekwisha jipatia ushindi dhidi ya maadui zake. Lakini jambo la pili, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi yote mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, pande zote ya ardhi ya Allah imejaliwa kwangu mimi na ummati wangu kuwa pahala pa kuswalia, pahala pa kusujudia. Ardhi yote ruhusa Waislam kuswali popote pale, na mchanga wake ukafanywa kuwa safi na tahara kwa ummati wangu. Nini maana yake? Maana yake nyumati zilizopita, manabii waliopita na umma wao na nyumati zao walikuwa hawaruhusiwi kuswali ila katika misikiti na masinagogi peke yake. Lakini leo mimi na wewe unasafiri zako, salatu dhuhuri imekukuta Morogoro barabarani, unapaki na unaswali. Uwepesi wa hali ya juu kwa Muhammad na ummati wake kwa ujumla. Hapo nyuma kulikuwa hilo si ruhusa, na ndio maana akasema jambo la pili niliyopewa mimi Muhammad, ardhi nzima imefanywa kwangu kuwa ni msikiti, pahala panaporuhusiwa kuswalia, pahala panapofaa kusujudia, isipokuwa yale maeneo ya najis, maeneo yaliyokatazwa kisheria. Lakini kama hili halitoshi, akasema mchanga, udongo wa ardhi nzima duniani kwangu mimi na ummati wangu ni safi na tahara. Yeyote katika ummati wangu atakayekosa maji ya kutawadhia atayammam. Hilo halikuwepo kwa nyumati zilizopita, maskini wa Mungu. Walidhalika Allah ndani ya suratu Nisa anatuambia, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, mkikosa maji enyi Waislam msiache kuswali, mfanye nini? Mutawadhie kwa mchanga, bimaana mutayammam kwa mchanga ulio msafi kabisa. Kisha akatoa tangazo kwa umati wake akasema, fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, hivyo basi yeyote katika umati wangu ambaye swala itamkuta popote pale, muda wa swala umeingia, msikiti hauko karibu, na aswali popote pale. Kwa hili ni jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, katika mambo matano aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama peke yake. Ama jambo la tatu, na nakwenda kwa haraka haraka, akasema wa uhillat liyal ghanaimu, na katika riwaya nyingine wa uhillat liyal maghanimu wa lam tuhalla li ahadin qabli, na mimi Muhammadi tu nimehalalishiwa ngawira na hakupatapo kuhalalishiwa yoyote kabla yangu. Walghanaim huwa ma ukhidha min amwali lkuffari biqitalin wama ulhiqa bih.
Na ghanaim, ngawira, ukisikia maana yake ni mali, farasi, pesa, silaha, chochote kinachopatikana katika vita baada ya kuwashinda maadui au walikimbia wakaacha mali zozote ni za kwenu, halali yenu. Hilo nimehalalishiwa mimi Muhammad peke yangu, hakupatapo kuhalalishiwa yoyote kabla yangu. Na angalieni maajabu ya manabii waliopita kabla ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalieni nyumati zilizopita. Nyumati zilizopita walikuwa katika maeneo makuu mawili. Kuna ambao hawajafaradhishiwa kabisa kupigana vita vya jihad, na kuna ambao walifaradhishiwa kupigana vita vya jihad. Lakini waliofaradhishiwa kupigana vita vya jihad wameambiwa mshinde msishinde, maadui wakimbie, chochote wanachokiacha maadui mkikusanye sehemu moja. Wakifanye nini? Kipi sasa Allah alikuwa akikifanya? Kipi kinachotokea na yapi yanayojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Nyumati zilizopita wakipigana jihad, chochote wanachoacha maadui, masanduku ya dhahabu, ya almasi, vitu vya thamani, mafarasi, mali za kawaida, darahim, dirham za kawaida, mikuki, silaha, chochote wanachoacha walikuwa wanaambiwa wavikusanye na wasiviguse, vinawekwa sehemu moja. Thumma tanzilu narun alaiha min as-samai fatuhriqaha, kisha thumma tanzilu narun alaiha min as-samai fatuhriquha, kisha moto unakuja kutoka mbinguni unateketeza zile mali zote, hawagusi. Lakini alipokuja Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaambiwa chochote watakachokiacha kikusanye, ni halali yako wewe na ummati wako kwa ujumla, hakuna tena kuchoma moto. Hili ni jambo la tatu katika mambo matano aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la nne, ndugu zangu, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa u'titu shafaa, na mimi Muhammad ndiye pekee aliyepewa shafaa, maombezi makuu. Na shafaa ndugu zangu ziko aina mbili, washafaatu nawani, ma hiya khassatun binnabiyyi wa hiya takhlisu jami'i nnasi ma hum fihi biidhnillah, wa shafaatun amma. Shafaa ziko aina mbili ndugu zangu. Shafaa maana yake maombezi, matetezi, lugha nyepesi ya mjini ni wakili, loya, mtetezi wako katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shafaa kuu, loya mkuu, wakili mkuu, mtetezi mkuu wa wanadamu wote siku ya Kiyama katika mahakama kuu ya Allah si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manabii wako watakaofanya shafaa, malaika wako watakaopewa fursa kutetea watu, hata waumini wa kawaida tu wako watakaopewa nafasi ya kutetea wenzao. Lakini Qur'ani pia itatetea watu wake, lakini pia funga itatetea watu wake. Mashahidi waliouawa katika vita vya jihad watatetea watu takriban 72, watawatoa motoni na kuwaleta peponi. Shafaa ni utetezi ndugu zangu, shafaa ni maombezi ndugu zangu, na kiumbe pekee Atakayetamba katika viwanja vya Kiyama ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalieni namna alivyokuwa na akili kweli kweli, genius kweli kweli. Katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, anatuambia likulli nabiyyin da'watun mustajabatun, kila nabii Allah amempa dua ambayo akiomba tit for tat Allah haitoirejesha. Fataajjala kullu nabiyin da'watahu, manabii wenzangu, mitume wenzangu, fursa walizopewa waombe watakacho, na Allah lazima atawajibu, kawaahidi kuwapa na kuwajibu. Manabii wenzangu wote wamefanya pupa, wamemaliza dua zao na maombi yao hapa duniani. Wa inni ikhtabatu da'wati shafa'atan li ummati, na mimi Muhammad fursa hiyo nimeiweka pause, nikaambia Allah, hii fursa siitumii hapa duniani, nitaitumia akhera, nayo ni pale nitakaposujudu sijda ndefu chini ya arshi. Allah atamwambia Muhammad, nyanyua kichwa chako, waqul tusma, sema Muhammad na kusikiliza. Wasal tu'ta, omba Muhammad utakacho na utapewa. Washfa tushaffa, watetee. Kuanzia sasa nimekufanya kuwa wewe ndiye mtetezi mkuu wao. Subhanallah. Kisa cha shafaa ni kirefu, kama nitapata fursa ya kuzungumza baada ya swala ili kuokoa muda wa khutba, nitazungumza kuwasomea hadithi ya shafaa, watu watakavyokwenda kwa baba yetu Adam alayhi salam. Wewe ndo baba yetu, jiwe la msingi wewe, wewe ndo kila kitu. Allah kakuumba kwa mikono yake, kasema kwenye Quran, kakupuliza roho. Wewe ndo hivi, wewe ndo bwana mkubwa. Tuombee kwa Allah, fanya takhfif. Leo ni balaa. Lugha nyepesi ya mjini, Adam anachomoa, anasema nendeni kwa Nuh. Dana dana, kila nabii anachomoa, mwisho mpira unamdondokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi kisa ili nisichukue muda, nitakitaja baada ya swala, baada ya taratibu za msikiti insha Allah. Ndugu zangu, nimalize sasa jambo la tano katika mambo matano ambayo amepewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama peke yake, na hakupewa mtume mwingine zaidi yake wala nabii mwingine zaidi yake. Jambo la tano, ndugu zangu, Bwana Mtume anasema wa kana nabiyu yub'athu ila qaumihi khassa, manabii wenzangu wote wametumwa kwa watu maalum. Niliwahi kusoma pahala katika Biblia, si mtaalam sana, kama nitachapia ndio sio kitabu changu, si tatizo mtu kuchapia kitu kisichokuwa chako. Niliwahi kusema kuna kipengele kinasema Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wana wa Israeli. Wabongo wenzangu, Yesu hawahusu kwa aya hii. Kasema nimetumwa kwa kondoo aliyepotea, tena wana wa Israeli, mafedhuli wale. Katika manabii 124,000, wanne tu ndo Waarabu, waliobakia wote wana wa Israeli. Katika mitume 313, wanne tu ndo Waarabu, waliobakia wote wana wa Israeli. Namna walivyokuwa ni watukutu, wala msishangae leo wanavyoua wa Palestina na watu wa Gaza. Msishangae waliua manabii wa Mungu, walichinja manabii kama kuku. Yahya alayhi salam walimchinja, Zakaria walimuua. Idadi ya manabii waliowaua ni wengi mno, hawasemesheki. Na ndio maana kwa ukaidi wao na ugaidi wao na uroho wao mbaya, Allah katika manabii 124,000, mitume 313, Waarabu ni wanne tu, waliobakia wote wana wa Israeli. Na ndio taifa linaloongoza kwa kutumiwa manabii wengi na mitume wengi.
Lakini hakuna waliyemkubali, waliwasumbua vibaya sana. Sasa Mtume Muhammad anasema wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, manabii wenzangu walikuwa wakitumwa kwa watu wao maalum. Wewe utakwenda kwa wana wa Israeli, wewe utakwenda sehemu fulani. Wabu'ithtu ila an-nasi amma, na mimi Muhammad ndo wa pekee niliyotumwa kwa watu wote. Naam, ni mtume wa kimataifa, ni nabii wa kimataifa. Mataifa yote wametumiwa mtume wa mwisho, nabii wa mwisho, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msikilize Allah katika suratu Al-A'raf aya nambari 158 anavyotuambia: Qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jamia, waambie enyi watu, hakika yangu mimi Muhammad ni mtume wa Allah kwenu nyote. Lakini ushahidi mwingine unaothibitisha kuwa Mtume Muhammad ni mtume kwa watu wote, twende katika suratu Saba aya nambari 24. Msikilize Allah anasemaje: wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Na wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa kwa watu wote, upate kuwabashiria, upate kuwaonya, lakini wengi katika watu hilo hawalijui. Ukienda katika Suratul Anbiya aya nambari 107, msikilize yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah mwenyewe, msikilize Allah mwenyewe anavyomuelezea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na wala wewe Muhammad hatujakutuma ila uwe rahma kwa walimwengu mzima, dunia nzima, makabila yote na mataifa yote, mtume wao ni Muhammad. Sisi Waislamu tumepata bahati ya kumkubali, wengine wamemkataa, kila mtu anafuata njia zake, imekula kwao. Na yeye ametuambia yeyote ambaye hatoniamini na kanifuata imekula kwake. Bahati iliyoje kwangu na kwako sisi kuwa ni katika wafuasi wake, katika ummati wake. Kuna nyumati zimepata habari za Muhammad katika Taurati na Injil, wakatamani Allah angewachelewesha kuwaumba waumbwe zama za Muhammad, wawe wafuasi wa Muhammad. Namaliza khutba yangu, mimi na wewe ambao hatujawahi kumwona Muhammad, Mtume Muhammad anatuambia sisi ni ndugu zake wa kweli. Siku moja akasema, natamani ningewaona ndugu zangu. Maswahaba wakastuka, ya Rasulullah, una ndugu zaidi yetu? Akawaambia, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, lakini mimi nina ndugu. Ndugu zangu ni wale watakaokuja baada yangu, wataniamini, watanifuata, watanipenda, watanikubali, ili hali hawajaniona hao. Hakuna jambo limewafanya masahaba wivu wa kibinadamu kama Mtume aliposema sisi ni ndugu zake. Ushahidi ya Rasulullah, sisi sio ndugu zako, ni wivu wa kheri. Akaambia nyinyi ni masahaba zangu, ndugu zangu watakaokuja. Namwomba Allah atujalie mimi na wewe kuwa ndugu zake wa kweli, wafuasi wake wa kweli. Wasia wangu kwenu jamani, tumepata bahati kubwa sana sisi kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Tumuenzi Mtume Muhammad, tumpende Mtume Muhammad, tumswalie kwa wingi Mtume Muhammad, tumfuate Mtume Muhammad, tujipambe na sunna zake, Tujipambe na akhlaqi zake, tujipambe na tabia zake, tushikamane na mwenendo wake ili tuwe wafuasi wa kweli katika wafuasi wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم وعافي مبتلانا، اللهم وارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عنهم. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم أكرم لهم نزلهم ووسع لهم مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم اجمعنا بسيدنا محمد يوم القيامة في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.